Niendelee kutoa wito kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa pamoja na tawala za mkoa na serikali za mitaa kuandaa utaratibu mzuri utakaosaidia vijana wetu kujifunza na kumfahamu zaidi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuanzia ngazi ya msingi, sekondari, vyuo vya kati hadi vyuo vikuu. Aidha, nyote mtakubaliana nami kwamba yako mambo mengi ambayo tungetamani vijana wetu wayafahamu kuhusu urithi aliotuachia Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere. Miongoni mwa urithi huo ambao tungependa kizazi chetu kiufahamu ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, kuwa na uwezo wa kumfahamu na kumweleza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni nani katika historia ya Tanzania. Mbili, ni kufahamu kipaji chake cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika harakati zake za kupigania uhuru, ikiwemo kuwaunganisha Watanzania na kuwafanya kuwa wamoja, licha ya kuwa nchi yetu hii ina makabila zaidi ya 120 yenye mila, tamaduni na desturi tofauti. Tatu, kutambua juhudi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika harakati za kuleta amani na kufanikisha ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika na bara zima kwa ujumla wake. Nne, muwe na uwezo wa kuzielewa na kuzitambua juhudi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kuimarisha ustawi wa Tanzania, hususani kupitia falsafa yake ya kutokomeza maadui watatu, yaani ujinga, umaskini na maradhi. Tano, muwe na uwezo wa kuyafahamu maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hususani baada ya kustaafu, kwa uongozi wake wa nchi na uongozi wake katika siasa, na siasa hizi zilikuwa za majukwani, na namna alivyoshiriki kikamilifu kwenye medani za kimataifa zilizolenga kuleta usuluhishi kwa makundi yenye kuhasimiana, lakini na kusaidia kurejesha amani na utulivu kwenye nchi ambazo zimepoteza amani. Na jingine ni kwamba vijana muweze kuyafahamu maisha ya kifamilia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hasa alipokuwa kijijini kwake Butiama, kama kielelezo cha mtu mnyenyekevu na imara hata baada ya kung'atuka. Swala la malezi ya watoto na utunzaji wa mila, desturi na tamaduni zetu ni jambo lililosisitizwa sana na Baba wa Taifa, na ametuachia kama jukumu la kusimamia ndani ya taifa letu. Hivyo basi, utunzaji wa mila, desturi na tamaduni wetu ni jukumu la kila mmoja wetu. Sote tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na kizazi salama chenye kuzingatia sheria, mila, desturi na tamaduni zinazoheshimu utu na kuimarisha mshikamano wa kitaifa. Na hivyo nitumie nafasi hii kuwaasa Watanzania wenzangu kuendelea kuienzi misingi yetu ya mila, desturi na utamaduni wetu vizuri na kuendelea kuzingatia sheria za nchi. Serikali itaendelea kuhakikisha inasimamia kikamilifu sheria, kanuni na miongozo iliyopo pamoja na kuchukua hatua za kisheria kwa wote watakaobainika kufanya vitendo kinyume cha sheria na maadili ya taifa letu. Lakini wakati huo huo, niwaombe sana wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuimarisha uhusiano na urafiki na watoto wetu ili kupata taarifa za viashiria vya uwepo wa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Aidha, viongozi wa dini tunaendelea kuwaomba kuendelea kuwakumbusha waumini kupitia manyumba yetu ya ibada kuzingatia maadili na kushiriki kikamilifu kuwalea watoto wetu kiroho, kuwahimiza kuwa na uadilifu, kuendelea kuepuka vitendo visivyokubalika katika jamii yetu.